Mwangalie mtu mwambie Kora, ondoka kabla hujamezwa. Kora, ondoka. Awe kwa jamii yako kule amekatalia shamba lako, Kora ataondolewa. Awe ndiye anazuia bwanako kujenga nyumba ya maana, bwanako amerogwa, Kora ataondolewa. Awe amezuia bwanako angalau kununua kagari, na wewe mama utembee na heshima, Kora ataondolewa. Kora ondoka. Kora ataondoka. Patie mtu high five, mwambie usijali. Kora ataondoka. Hallelujah. Namaliza hii jioni na kuambia kama amekataa kuitwa Kora, wacha tumuite Akani. Akani lazima utaondoka katikati ya watakatifu. Akani lazima utaondoka. Maana umechangia mapigo mengi kwa ajili ya Israeli. Umechangia mapigo kwa jamii, umechangia mapigo kwa kanisa. Akani lazima uondolewe. Akani wa Bumala aondolewe. Akani wa Mombasa aondolewe. Akani wa Kenya hii aondolewe. Akani wa maisha yako aondolewe. Akani wa biashara yako aondolewe. Jemedari akashuka. Joshua akasema kuna nini? Jamaa akasema uko upande wako ama upande wetu? Akasema mimi ni jemedari. Kuna nini? Akamwambia inuka, Israeli wamezini. Dhambi aina gani Israeli wamefanya? Akani. Mwambie mtu Akani. Akani anaweza kuwa ako kwa tabia zako. Akani ako kwa maongeo yako. Akani ako kwa mawazo yako. Akani labda ni nyumbani mwako. Akani labda ni yule mtu unapatianga pesa. Akani. Nani kwa maisha yako anazuia wewe kwenda mbele? Nani anafanya Mungu angekutembelea last year na hakutembea kwa sababu kuna Akani aliiba kitu ya maana katikati, kitu ambacho kimetakasika? Ni nani? Nani Akani wa ndoa yako? Nani Akani wa huduma yako? Nani Akani wa kazi yako ya kiroho? Nani ambaye ni Akani wa kampuni yako, ambaye ameiba vitu ambavyo vinasababisha Mungu aliyekuwa anakimbia na wewe amepiga breki, akasimama na kusema hapana, ngoja tusiende kuwabariki, tuangalie shida iko wapi. Wakapata Akani. Joshua akamsimamisha katikati ya watu akasema, Akani mwanangu. Angalia pia ni mwanae tena. Angalia tena ni mwanae tena. Akani mwanangu, umetutesa vya kutosha, hukujua kwamba hii imetakasika. Akani yuko kwa praise and worship hapa, ama Akani yako kwa praise kwa nini? Kwa instrumentals. Akani yako kwa madikoni. Akani ni wale wanaombaomba hapo wakisema wao ni waombaji. Wako na Akani katikati yao. Na wauliza, wanangu, mbona mumetutesa boma hii? Mimi Tayo niliyokuja tu na mpango mzuri kulete baraka Bumala, imekuwaje mumenitesa kiwango hiki? Akani. Akani wa mji huu. Kuna watu hapa ambao wameachiliwa kuja hapa. Akani, mbona unawazuia? Akani, mbona unaanza kutuma vijana kuja kuiba waya zangu hapa? Akani. Akani, unataka kujaribu madhabahu haya? Akani. Watu wa Bumala, mfundishe watoto wenu kwamba si kila madhabahu wanaweza iba. Wafundisheni. Wafundisheni. Si kila madhabahu. Hapa mkitaka tuandikishe statement kwa polisi kwa sababu ya maafa ambayo yataendelea, tumeni vijana wenu wakija kuiba. Kuiba. Nakwambia nikipata shamba hapa nijenge kanisa. Na namaanisha hatutaweka milango ya kufunga. Tutaachanga hivyo. Hatutaweka. Unajua viwango vimefika katika masuala ya Mungu vya kuonyesha uwezo wa Mungu na maarifa ambayo Mungu aliko nayo. Watu kama hawana maarifa, basi kuna wale wamejaliwa. Akani. Mwangalie jirani muulize, wewe ni Akani? Wewe hii bagi unaibeba beba ina nini? Ni Akani.
Bagi inataka kuwa Akani. Jana hukuwa, sasa leo tena umekuja umebeba beba bagi. Kule unaenda, si Mungu amekulinda jamani. Tulisema revival inaisha saa ngapi? Saa 12. Unaenda wapi mama? Wapi? Ah, sasa vitu vya huku sijui. Kadra ni kijiji. Sasa pikipiki itakufikisha usiku sana. Eh? Pikipiki inakufikia. Pikipiki ni pesa ngapi? Usiku. Saa hizi usiku, si tunamaliza saa hii. Wewe saa hii ukienda unalipa pesa ngapi kwa pikipiki? Oh, hapo ana pikipiki 150. Na hii 100 sasa ni ya wapi? Ni ya nini? Ni ya gari? Oh, 100 150. Eh? Sasa unabeba beba bagi ukimbia uende. Na je, ukiondoka na Akani anakufuata? Inua mikono yenu mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, asante, jioni njema. Kila uzia anayeleta utawala wa kunizuia kwenda mbele, huo utawala na uondoa, uharibiwe jioni ya leo. Inua hiyo mikono, sema tena, wewe Akani na wewe Kora, maishani mwangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, kwa huduma yangu ya kiroho, kwa biashara yangu, wewe Akani na wewe Kora, leo masaa yako yamefika. Toka, toka, mezwa na ardhi. Inua mikono Baba na wabariki wamama, wazee, vijana. Kila Akani anguke, kila Kora asisimame kinyume na wao. Wingu la baraka likumbuke watu hawa usiku wa leo. Kama kuna yeyote ambaye utawala wa giza umekaa juu yake hawezi kupenya na hata kusikia kwa Mungu, hiyo wingu la shetani na wingu la kuzimu liondolewe jioni ya leo. In the mighty name of Jesus. Ninawabariki wanangu, mwende salama na Mungu awatetee. Naomba tutoe sadaka yetu mbele za Bwana, alafu mwende nyumbani. Sifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Mimi nikaapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha
Bwana,
ili niangamie. Sikia, wangapi mmebarikiwa Solomon akiwa hapa? Amina, amina. Jamani, nawaomba tushikane kesho, tuletane wengi na mapema, aje asimame atubariki sana. Manake kesho pia akimaliza atakimbia akienda upande ule, lakini Sunday atakuja mapema na atakuwa na sisi hapa asubuhi mpaka masaa tumalize ibada. Amen. Kwa hivyo naomba kesho mwambie wale wengine, bana alikuja hata kesho yuko, hata kesho kutwa yuko. Kwa hivyo leta sadaka yako, leta sadaka yako. Sasa tunampatia mafuta akirudi kule, akirudi kule. Kwa hivyo leta sadaka tu mbele za Bwana. Nabariki hiyo mikono inayotoa na sadaka zinazopeana na kuwekwa kwa bahasha, na hata wengine wakitumbukisha hapa. Wacha ilete manukato na ismail vizuri hata mbele zako. Watu hawa wakubalike wanapoitoa, ilete mafaida kwa Yesu Kristo. Amen. Naomba mchukue bahasha hapo ukatoe sadaka mbele za Bwana. God bless you so much. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana Yahweh.
Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana jamani.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Yehova Rafa, ainuliwe Bwana wa mabwana jamani.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Yehova Rafa, ainuliwe Bwana wa mabwana Yawe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Inua mikono, sema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Kora, Akan, nakataa, usinifuate kwa jina la Yesu. Amen. Salimia wawili watatu unapoenda. Morning glory. Kesho mna morning glory? Mko na morning glory? Haya, morning glory wale wanaweza kesho mnakuja, mnakaribishwa. Morning glory, ibada ya asubuhi.